Mtazamaji wa Koboy TV Online, hii hapa ni Koboy TV Online. Bane, leo kwenye moja kati ya exclusive interview naenda kupiga exclusive interview na msanii, so mwingine bana ni Bido Bido Star. Leo napiga naye story mitatu na tufahamu mengi zaidi kutoka kwake. Inakuwa janja?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa ndugu yangu.
Vipi harakati zinasemaje?
Ziko poa, Mungu anasaidia.
Ziko poa.
Kabisa yani.
Leo labda tuingia kwenye safari ya music, labda ni kitu gani ambacho kilikushawishi kuingia kwenye music?
Oh, akipo sema tu nimejisikia, lakini pia moyo ulipendaga na ukalizia.
Moyo ulipendaga na ukalizia.
Yeah.
Labda kwenye hivi karibuni karibuni una nyimbo ngapi sasa hivi kwenye sanaa yako ya music?
Nyimbo zipo nyingi, sema ambayo nilikuwa nishatambulisha ni moja ya kwenye akaunti yangu na inaitwa Hatuko Sawa, lakini pia hivi karibuni nitaenda kutambulisha ngoma nyingine. Kwa ndo kama hivyo yani.
Kwa hivi karibuni tutegemee ngoma nyingine. Labda yenye ngoma labda tungependa kuifahamu inaitwa jina, so watu wangependa kufahamu.
Ngoma yenyewe kwanza niseme, nianze kwanza na ngoma inahusu nani, kwa sababu ngoma yenyewe kabla sijasema jina, kwanza niseme ukiwa bado kama upo single haikuhusu kabisa yani. Ngoma yenyewe inaitwa Nice Cup, kwamba una mpenzi wako like that, ina maana ngoma hii inakuhusu Nice Cup.
Kwa sisi tulikuwepo single, ngoma hiyo haituhusu.
Yaani kama bado uko single tafuta kabisa yani. Afu kizuri zaidi tarehe 14 za mwezi wa pili hapa ndio itakuwa ndio siku yenyewe sasa hii. Kwa hiyo tafuta tu mchumba.
Kwa hiyo tarehe 14 ya mwezi wa pili ndo ngoma inapanda kwenye mtandao wetu wa YouTube.
Hapana, sema oh, wiki hii ndo ngoma inapanda, nafikiri ni Saturday.
Saturday.
Jumamosi ndo inapanda, lakini nafikiri kwenye, kwa sababu nafikiri tarehe 14 kuna nani? Kuna show. Yes, tarehe 14 kuna show. Sasa nita perform.
Kwenye show uta perform.
Yeah, nita perform.
Valentine Day show.
Kabisa.
So na wewe pale utakuwepo na pia vile vile utaperform.
Yeah, Mungu akisaidia lakini.
So labda watazamaji na watu ambao wanatufuatilia muda huu wangependa kusikia kidogo kionjo cha wimbo wako wa Nice Couple, maana watazamaji, so kila mmoja ndio yupo single, maana kila mtu ana bibi wake, japokuwa ni sisi baadhi ndio tupo single. Labda watu ambao hawapo single wangependa kusikia kidogo kutoka kwako kwenye ngoma yako mpya.
Okay. Hata tukikosa usijali, vumilia. Maneno atasema usiku mchana, kwa waganga wataroga ili sisi kuachana. Maneno atasema na mwisho atachoma, nawe mimi nawe baby oh, oh, nice cup. Kama hivyo yani.
So thank you sana bro. Labda hii nyimbo ni nyimbo ambayo umeifanya peke yako au kuna mtu ambaye umemshirikisha kwenye ngoma hii?
Yeah, mimi sio peke yangu ila nimeshirikisha mtu.
Mshirikisha mtu.
Yes.
Kwa hiyo hivi soon tutegemee nyimbo kupanda na ni collab featuring.
Yeah, ni kwa featuring.
So labda tungependa kufahamu ni msanii gani ambaye ni kama role model wako hapa kwetu kambini Nyarugusu.
Mimi msanii ambaye ni role model wangu, mimi nasema nilikaa na manager chini nikaongea kuhusiana na swala kama hilo, lakini manager aliniambia kwamba hapana, unajua huwezi ukatafuta kitu sehemu nyingine na mimi ninacho. I mean, manager wangu ni role model. Kwa akasema kwamba kwenye swala kama hilo hata usihangaike, niko hapa kwa ajili yako, nita play part kwenye role model. Kwa ina maana yupo kwenye manager, lakini pia kwenye role model yupo. Maana manager wangu ni model pia. Kama hivyo yani.
Yoko anayekusimamia kazi ya role model ni manager wako.
Yeah, Susafri OG.
So labda tungependa kufahamu umeachia nyimbo Nice Cup ambayo hivi karibuni inaenda kupanda kwenye mitandao yetu ya kijamii. So labda umeachia nyimbo hiyo wewe mwenyewe una hiyo cup?
Yeah, cup ipo kabisa yani, lakini siwezi kukuitia public kwa sababu unajua napenda kuwa surprise watu. Yeah, kwa ina maana siku hiyo yenyewe ndo watakuja kumjua shemeji yao.
So kwa hivi karibuni tutegemee kumuona shemeji yetu, maana huwezi kufanya kitu ambacho wewe mwenyewe una nacho.
Uhakika kabisa yani. We mimi nitembaje na cup alafu mimi sina cup. Ndo kama hivyo bana, hivi karibuni nitataka kutambulisha shemeji yao.
So labda tungependa kufahamu safari yako ya music na hapa ulipo sasa hivi. So umeanza muziki mwaka gani?
Ni kitambo sana, ya kitambo sana, lakini Nikasema mimi kusikilika mbele za watu nafikiri sasa hivi ni miaka 3, kwa sababu I think nilianzaga Team Nation after Team Nation, okay, ndo nikaanza kufanya kazi zangu peke yangu. Kuna nikasema mimi kuanza kuimba ilikuwa ni muda mrefu sana, lakini mimi kuanza kusikika mbele za watu au kuingia studio ni nafikiri sasa hivi ni miaka 3 baada.
Labda nia na malengo na ndoto yako ulitamani sana kufika sehemu gani malengo yako?
Mimi niwe msanii mkubwa tu. Mimi ambacho nataka niwe msanii mkubwa na nazingatiwa, nikifanya kitu watu wanakizingatia. Kiwe kidogo kiwe kikubwa watu wanakizingatia. That's my plan.
Ni kitu gani ambacho unakiheshimu sana kwenye safari yako music au kwenye sanaa yako music?
Mimi ninaheshimu sana watu ambao wananisupport, ambao wamenitangulia na waheshimu sana. Kwa hiyo unajua katika maisha ukiheshimu watu ambao wanakutangulia basi kuna baadhi ya mambo mengi utayaona pia utayapata. Lakini pia nawaheshimu sana ambao wananisupport kwa sababu bila support yao siwezi nikafika mbali sana. Pia namshukuru yule ambaye anazidi kujitolea kuhusiana na masuala ya kuingia studio, kushuti. Kwa hiyo na appreciate pia kwa sababu bila wao au bila yeye mimi siwezi nikaweza. Yaani siwezi kama msanii, maana msanii bila support is nothing. Kama hivyo yani.
So ukiwa kama studio na ukiwa kuna watu wengi, so ukiwa hauna mood unafanyaje ili kujirudisha kujiweka kwenye usawa?
Kwanza mimi ni msanii ambaye unajua studio, msanii ukipenda kurekodi vizuri kabisa na kwenye mood nzuri, kwa studio inabidi kuwe na watu wengi. Kwa sababu ya nini? Unajua katika kurekodi watu vilikuwa vichwa ni vingi sana, watu waga wanachangiza madini, unakuta huyu anatoa idea fulani, lakini mtu asiwe ni mjuaji sasa. Lakini akitoa kitu kizuri waga kinasaidia sana, maana unakuta ulikuwa unaandaa hivi, lakini kuta mtu mwingine anakuja anakuongezea kidogo, kuta ngoma ikija ni kali. Lakini kuna wengine sasa studio anakuwa anazingua tu, sijui kelele, sijui anafanya hivi, sijui anasema hivi, kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo ina maana inakuwa make sense, na kitu ambacho kinatoa mtu kwenye mood ni ile kuona kwamba anakuwa anapendekeza vitu ambavyo havi make sense. Yeah.
So labda tungependa kufahamu list ya moja kati ya wasanii ambao unawapenda sana, unawafuatilia sana, so nyimbo zao unapenda kuzisikia na kuziplay
Kwa hapa nyumbani au?
hapa nyumbani na nje tu.
Mimi naweza nikasema ngoma ilikuwa ni kali tu, mimi huwa napenda pia huwa na play sana, lakini nafikiri kwa hapa nyumbani naweza nikasema sina ubaguzi, maana kila naweza nikasema labda pengine nampenda Rocky Nation mfano au nampenda Nyago Man, huku follow akitoa ngoma nzuri nitaifuatilia pia nitaipenda. Sasa inakuwa it makes sense. Kwa mimi huwa napenda tu msanii ambaye anafanya kitu kizuri, basi ukifanya kitu kizuri basi nitakuwa wa kwako. Yeah.
So tuliziona clip fulani kwenye mitandao ya kijamii kama vile TikTok ukiwa na mrembo pale na so mwingine, so ni Nandy wa Camp. Vipi kwenye wewe na Nandy wa Camp kuna mahusiano yote yale ya kimapenzi au ni kuna vitu ambavyo vinaendelea vipo nyuma pazia?
Kuhusiana na Nandy ndio maana nisema kwamba si tumeweka public kwa muda huu cause nitaka kwa surprise, lakini pia mtajua kwamba ni couple yangu au sio couple yangu. Lakini kufuatana na video ambazo mmeziona nitazidi kuwadhibitishia na mtaamini kati ya mimi na Nandy kuna nini, lakini kwa muda huu siwezi nikawadhibitishia kwamba kuna mahusiano au hakuna mahusiano. Yeah, lakini video zinajionyesha tu ndugu yangu, lakini sema bado sijadhibitisha tu, lakini mtajua kwamba ndio au hapana.
Tutajua ndio au hapana. Labda tungependa sana kujua vipi ushawahi kuachika kwenye mahusiano?
Mimi sijawahi kuachika, lakini nishawahi kumutiwa.
Kumiotia.
Yaani demu hajaniambia kwamba ananipenda au anipendi, bali demu ananimutia tu, yani nikalaa kimya, yani mawasiliano amekata.
Kalia kimya.
Maana kuna kuacha kule kusema kwamba Bido sikupendi na nini, kuanzia leo mimi na wewe yaishe hivi na hivi na hivi. Sasa mimi sija kufikia kwenye hatua kama hiyo. Kwa labda kumutia tu, na demu akinimute najua kwamba nikifanya kitu kizuri tu au next time atanitafuta mwenyewe tu. Yeah.
Ushawahi kusikia kauli mbaya kutoka kwa mashabiki au simu yote ile, so kuhusiana na safari ya music na music wako vile vile tuseme?
Nafikiri zamani ndo kulikuwa na tataruko kama hizo, kwa sababu kipindi naanza kufanya mazoezi, jua katika safari zetu hizi bila kuwa na moyo wa kuvumilia uwezo ukaweza.
Maana kulikuwa baadhi ya watu wengi unakuta dogo huwezi hivi na hivi, dogo wewe kalime, dogo achana na mambo kama hayo hayakufanani, dogo unaigaiga tu. Sasa nikaona kwamba nikiwafuata naweza nikafeli, maana maneno yao kweli yalikuwa yanachoma kabisa, ambapo mtu anasema okay, na shida one day yes. Kwa hiyo maana nikawa na focus, lakini niliashinda majaribu, lakini mpaka kwa muda huu I thanks God, nikiimba japokuwa sijakuwa na uwezo mkubwa, lakini nikiimba mtu mwingine anaweza kanisikia. Yeah.
So labda mziki wako wazazi wanaupokeaje nyumbani au familia kwa ujumla wanaipokeaje kazi yako ambayo umeamua kujitolea kuifanya?
Familia ime appreciate na imesema kwamba Mwenyezi Mungu abless tu, kwa sababu katika ndoto za mtu lazima familia itakuwa inahusika tu kusupport, kwa sababu kuna kazi afu kuna ndoto za mtu. Na mimi mziki sio kazi yangu, bali mziki ni ndoto zangu. Maana kazi mtu unaweza kuona mtu anasema mimi nitaacha kazi. Ya, lakini kwenye kazi ya mziki mimi mziki sio kazi yangu, mziki ni dream, that's my dream. Ya, ina maana ni ndoto ambazo ni napanga labda kesho kesho kutwa nitakuwa kama nani baadaye. Yeah.
So labda una chochote cha kuambia watu ambao wana couple zao? So akipenda kutafuta wimbo wenyewe, so Bido Bido Star featuring Nyago Man Nice Couple ataupata.
Ataupata kabisa yani, afu akiposti tu mimi nakwambia watu watasema da, ama kweli ni scam. Maana ngoma yenyewe inashawishi.
Kwa tarehe 14 watu wasisikie aibu ambao wana couple zao wasisikie aibu kuziposti, waposti, maana kitu kikubwa kinakuja.
Kinakuja, maana hata kama bado upo single, tuseme kwamba bana upo single, basi yani jambo hata kutafuta hata mahusiano sasa hivi. Sasa hivi tu hapa tafuta hata mahusiano na kupenda na nini. Afu nataka tukipiga picha posti ngoma fulani hivi ambayo inaitwa Nice Cup, Bido Bido Star featuring Favorite Boy like that.
Yeah. Kwa sisi ambao tupo single tutegemee ngoma nyingine lini, ngoma mpya?
Ngoma mpya ni baada ya Nice Cup, kuna kuja ngoma nyingine ambayo ni private, lakini mimi nikiweka kwa sasa hivi famous cause napenda kama iwe surprise kwa watu ambao watanikubali katika kazi hii, kwa sababu nafikiri kazi ya kwanza nilifanya, lakini nilikuwa nishakuwa na watu na wapo, lakini pia nataka kwenye kazi nyingine hii hapa nipate watu wengine wapya ambao watanisaidia na kunisupport na kunifikisha mbali zaidi.
Bwana, thank you. Mimi naitwa Yamti Bisho, nyuma kamera yupo Kevin Clare, ukipenda mwite Mr. Soweto. Bwana, hii hapa ni Koboy TV. Kama ndo first time kutembelea akaunti yetu ya YouTube, hakikisha umesubscribe. Bye bye.